Yes, karibu tena, karibu tena mteja wetu wa nguvu na msikilizaji wetu wa nguvu wa Mkemia Media. Leo tutakuwa na habari ya mwanadada maarufu ambaye ana trendi mitandaoni, especially YouTube pamoja na Instagram, lakini pia Facebook. Mange Kimambi akizungumzia katika kesi ya Diamond kufungiwa nyimbo zake. Leo amezungumzia nafasi ya waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo Mwakyembe ameandika akisema Diamond Platinumz umeanza kulewa umaarufu sasa. Alichokisema Mwakyembe, kama ni vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond hakuhudhuria vikao hivyo, na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe. However popular he is. Hatuwezi kuwa na sheria kwa wasanii wengine na sheria maalum kwake. Nadhani hizi ni dalili za kuanza kulewa umaarufu, kwani Diamond si kiongozi wa shirikisho la muziki wala msemaji wa chama cha muziki wa kizazi kipya kuwasemea wenzake. Si busara kwake kushindana na serikali, na kama una ushauri basi utoe kiustaarabu, utazingatiwa, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli jinsi alivyofanya. Sijafurahishwa hata kidogo, amesema Mwakyembe. Hali hii inampelekea msanii maarufu Diamond Platinumz ambaye alikomenti mara ya mwisho kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba hata wamfungie nyimbo zake hakuna tatizo, hata yani lojiki yao ni kwamba mwanzo hawakutoa taarifa, walivyokuwa wanataka kufunga nyimbo zake hawakumpatia taarifa. Hivyo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hayo. Huyu ni dada Mange Kimambi. Alafu kirudi kwenye comment amesema Mange Kimambi huyu huyu anasema tatizo ameweka tag ya Diamond Platinumz, anadharau mno, anajiona yeye bora kuliko wasanii wote, anapenda mabifu. Akaonyesha kiemoji fulani cha kufurahi, akasema Klaus wamemtema, anaanza kurumbana na serikali, na ajiangalie na hao mameneja wake wanaompa kichwa. Halafu kuna watu ushabiki mandazi wamekaa wanaletea ujinga, unamjibu kunya waziri kama wiki hii kavuta bangi kidogo aombe radhi na atuambie mashabiki wake. Huyo ni @MangeKimambi, hashtag yake iko pale. Ya basi tunakuendelea kukaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Mkemia Media kwa ajili ya habari za wasanii na habari zingine nyingi. Karibu sana, asante.